Msetoleo.
Naitwa Padri Leonce Maziku, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, Tabora. Lakini mimi ni mzaliwa wa Tabora, nimezaliwa Tabora, nimesoma shule ya msingi Gongoni, nimesoma Itaga Seminari, alafu nikaenda masomoni nje, lakini ni mtu wa Tabora. Na nikija Tabora nashukuru nikipata nafasi kama hizi. Sasa leo napenda kuwashirikisha saikolojia ya malezi. Toka mimba inapotungwa, mtoto anahisi anachohisi mama. Mtoto anakula anachokula mama. Hewa anayovuta mama ndiyo anavuta mtoto. Kwa hiyo mama akiwa mwenye furaha, mtoto ndani ya tumbo anakuwa mwenye furaha. Mama akiwa na msongo wa mawazo, mtoto ndani ya tumbo anakuwa na mawazo. Kiasi kwamba mama akiwa na msongo mkubwa wa mawazo, kichwa cha mtoto lile fuvu linakuwa bado teketeke. Ule msongo wa mawazo unaweka shinikizo kiasi kwamba mtoto anaweza akazaliwa mwenye mtindio wa ubongo. Toka kuzaliwa mtoto anapita steji mbalimbali. Cha kwanza, mtoto anapozaliwa, mtoto ambaye amenyonya vizuri, mtoto ambaye amekumbatiwa na mama, mtoto ambaye amepata joto la mama, akiwa mkubwa anakuwa mtu wa kujiamini. Mtoto ambaye hakupata joto la mama, hakunyonya vizuri, hakukumbatiwa na mama, akija kuwa mkubwa hawezi kuwa na tabia ya kujiamini. Kwa nini? Saikolojia ni somo linalofundisha jinsi akili ya mwanadamu inavyoathiri tabia zetu, na yote hayo yanawekwa kwenye kumbukumbu inayoitwa subconscious, kwamba ubongo wa mwanadamu umegawanyika sehemu mbili: conscious, kuona, kusikia, kuhisi, kuonja, alafu yote hayo yanahifadhiwa kwenye kumbukumbu au inaitwa subconscious. Kwa hiyo toka mtoto anapokuwa mdogo, kumbukumbu zote zile nzuri na mbaya zinakuwa kwenye ubongo wake. Halafu anapokuwa mtu mzima ndiyo vinaathiri tabia. Mtoto ambaye alichapwa sana, alipigwa sana, akija kuwa mkubwa anakuwa na aibu, anakuwa mkatili. Mtoto ambaye alipendwa, akakulia usalama, akatunzwa, akacheza vizuri, akija kuwa mkubwa atakuwa mbunifu. Kuanzia miaka 5 hadi 6, mtoto wa kiume anakuwa karibu na mama, mtoto wa kike anakuwa karibu na baba, na huo uhusiano unakuja athiri baadaye mahusiano anapokuwa mtu mzima. Sasa mara nyingi tunafanya kazi mbalimbali, na unakuta wakati mwingine watoto na waacha na house girl au dada wa kazi. Tunavyomtendea yule house girl ndivyo atakavyowatendea watoto wetu. Kwa nini tule chakula tofauti na house girl? Yaani kwamba house girl anapika chakula chetu, alafu yeye ameandaa chakula, alafu yeye anajipikia chakula chake cha hali ya chini. Kwa nini tusile na house girl akakaa mezani na sisi, alafu baadaye akaosha vyombo? Kwa nini watoto wasimuite house girl dada? Kwa nini watoto wajione wao wako juu ya house girl? Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja tulisoma naye, alinipa hii story kwamba jirani yake alikuwa anamtesa sana house girl. Mateso yale house girl alichofanya wakienda kazini anamchukua yule mtoto, anamshika mguu mmoja, anamzungusha kama feni mpaka mtoto analala. Bahati walikuwa wameweka kamera za siri, ndio waligundua hilo. Maisha ya mtoto wako yako katika mikono ya house girl. House girl hana mshahara. Mlipomwajiri mlimwambia tutakulipa. Mkisha mwajiri mnamwambia si unakula bure. Kwa nini asile bure afu akapata mshahara wake? House girl anashika roho ya mtoto wako au watoto wako. Kumeanzisha mtindo siku hizi wa kuwapeleka watoto shule za bweni. Inawezekana wazazi wanataka kwenda masomoni, lakini inakuwa fashion, English medium boarding school. Mtoto wa miaka 5 4 anapelekwa shule mbali na nyumbani. Inawezekana akaongea Kiingereza, inawezekana akafaulu katika masomo, lakini shule zetu za bweni zina walezi wa saikolojia ili waweze kujua hatua mbalimbali za mtoto, waweze kumsaidia ili kile ambacho angekipata nyumbani akipate shuleni. Na mashaka, shule nyingi hazina wataalamu wa saikolojia. Wanaweza kuwa na mtu mwema lakini sio mtaalamu. Matokeo, mtoto anapokuwa nyumbani anaambiwa amkia, wageni wakija wasalimie, huyu mjomba, huyu shangazi. Wakubwa wanapoongea wewe kaa kimya, ukipewa kitu sema asante. Akikosa hicho kwa umri wake, kwa kuwa yuko shule ya bweni, kitakuja kuwa kosti wazazi atakapokuwa mtu mwenye mapungufu kama mtu mzima. Halafu kuna shule zingine za bweni, wavulana watupu au wasichana watupu. Sasa kwenye hizo shule kuna vivulana vingine ni vikakamavu, kavukavu hivi, na vingine kako laini laini. Sasa wale wakavu wakavu wanaanza kuwachukulia wale laini kama jinsia ya kike. Mzazi mwenzangu, huoni hatari hiyo? Wasichana, kuna visichana vingine ni kakakamavu, alafu vingine ni soft. Wale wasichana wa vidogo vidogo vikakamavu vinaanza kujiona kama vidume, na wale wengine wanaanza kuona kama ni wasichana, ingawa wote ni wasichana. Mzazi mwenzangu, huoni hatari hapo? Ukichukulia na hii mitandao ya kijamii, matangazo ya kijamii, leo hii watu wanapigania haki ya ndoa za jinsia moja. Tunaanzia wapi? Kwenye hizi shule. Wakifika sekondari balaa, wakifika vyuo vikuu balaa. Mzazi mwenzangu, Mungu aliyekujalia watoto, mtoto wa kiume leo anakuja na mwanaume mwenzake, wanataka kufunga ndoa kwa misingi ya haki za binadamu. Tutumie CGFM kujielimisha, kwa sababu online TV ya CGFM itasaidia sio kuburudisha tu, kukuelimisha katika malezi. Kila hatua anayopitia mtoto. Mtoto ambaye akicheza anatengeneza gari atakuja kuwa mbunifu. Mtoto ambaye anatengeneza gari anakuambia mama, baba, toka hapa. Na wazazi wenzangu, muda mrefu tunatumia kwenye mitandao ya kijamii badala ya kuongea na watoto wetu. Watoto wanatupenda, hatuna muda wa kuongea nao. Lakini zaidi sana, malezi ya dini kadiri ya imani yako, utatengeneza mtoto mwema kwa Tabora na taifa letu. Padri Leonce Maziku, CGFM Tabora.
Msetoleo.